Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, afande, kwa sababu amechukuliwa.
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.
Taifa lisipoombewa hakuna tunakokwenda.
And the nation, if it's not prayed for, there is no way we go.
Taifa likiombewa tuna uhakika tunakokwenda.
If we pray for the nation, we are sure with where we are going.
Na kila mmoja wetu una wajibu wa kuombea taifa.
And every one of us, you have the responsibility of praying for the nation.
Ndio maana nataka kabla sijaenda kuombea mtu mmoja mmoja, nataka taifa liombewe kwanza.
Before I pray for each and every one of you, I want us to pray for the nation first.
Kila mmoja inua mikono yako juu.
Everyone lift up your hand.
Na kila mmoja shika mkono wa jirani yako huku na huku.
And everyone hold your neighbor's hand left and right.
Na wachungaji watashika wakiungana na anayewakilisha serikali ya mkoa na serikali yetu kuwakilisha Mheshimiwa Rais na taifa letu lote.
And pastors will hold their hands. The one who represents the government of Tanzania, the one who is representing the president, the whole nation.
Kwa sababu yeye katika mkoa huu ni mwakilishi wa rais.
Because here in this region, he is a representative of the president.
Tutainua mikono juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunainua taifa letu, taifa la baraka ulilotupa, taifa la Tanzania.
We lift our hands. Say, Father, in the name of Jesus, we are lifting our nation, the nation of blessing that you gave us, the nation of Tanzania.
Tunaliinua mbele zako.
We lift it before you.
Bariki kila mmoja, bariki nyota ya kila mmoja.
Bless everyone. Bless the staff of everyone.
Tunainua taifa letu,
We are lifting our nation,
Tunainua taifa letu,
tunasimama kinyume
standing against
tunasimama kinyume na kila mikono ya
na kila mikono ya giza,
all the hands of darkness
giza
na kila kazi za giza,
and all the work of
na kila kazi za giza,
na kila kazi za waganga,
darkness and all the work of
kila kazi za waganga,
na kila kazi za uharibifu
wizards and all the work of
kila kazi za uharibifu ndani ya
ndani ya taifa letu, na
destruction in our nation.
taifa letu, na
kila giza
And every darkness,
kila giza
tunalikataa,
we refuse it.
tunalikataa,
tunaangusha
We cast down
tunaangusha kila
kila madhabahu za
all the altars
madhabahu
giza
of darkness
za giza katika
katika taifa hili,
in this nation,
taifa hili, katika
katika anga hili,
in this sky,
anga hili, katika
katika bahari,
in the
bahari,
kila madhabahu,
ocean, all the
kila
kila
altars,
madhabahu, kila
matambiko
all the rituals,
matambiko
tunaangusha kwa jina la Yesu.
we cast them down in the name of Jesus.
tunaangusha kwa jina la Yesu.
Tunatamka
We declare
Tunatamka taifa hili
taifa hili limebarikiwa,
this nation is blessed.
limebarikiwa, taifa hili.
taifa hili limebarikiwa.
This nation.